E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa Jikubali TV. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu iliyo wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama ya kengele, utakuwa umefanya poa kinoma noma. Kipindi hewani ni G Sports, kipindi ambacho kinakuangazia habari zote za michezo zinazotokea ndani pamoja na nje ya nchi. Na siku ya leo tumeamua tukusogezee taarifa kumuhusu mchezaji ambaye ameifunga Taifa Stars kwenye mchezo wa kombe la CHAN na kuifanya timu hiyo ya Morocco kutinga kwenye hatua inayofuata, anamaanisha hatua ya nusu fainali. Mchezaji huyo anajulikana kwa jina la Oussama Lamlioui. Oussama Lamlioui bwana, huyu ndiye mfungaji wa goli pekee kwenye mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Morocco, ambapo alifunga goli mnamo dakika ya 66 akipokea pasi kutoka kwa mchezaji mwenzio wa Morocco anajulikana kwa jina la Yusuf Belamari. Yusuf Belamari. Oussama bwana amezaliwa kwenye mji wa Casablanca, nchi ya Morocco tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 1966, ambapo mpaka sasa ana umri wa miaka 29, ambapo sasa ni mchezaji halali wa timu ya RS Berkane akitokea kwenye klabu yake ya awali inayojulikana kwa jina la CF Chabab Mohammedia, ambapo alikuja kujiunga na klabu ya RS Berkane tarehe 23 Julai mwaka 2023. Lakini kabla ya kujiunga na RS Berkane, klabu yake ya SC Chabab Mohammedia iliwahi kumtoa kwa mkopo kwenda kwenye klabu ya TAS Casablanca, ambapo ilimtoa ni tarehe 15 Januari mwaka 2020 na kurejea tena kwenye klabu yake hiyo baada ya mkopo kumalizika, ambapo alirejea ni tarehe 30 Juni mwaka 2020. Bwana, mara baada ya hapo akaendelea kutumikia timu yake mpaka ilipofika tarehe 23 Julai ndipo akajiunga na klabu hiyo na kujiunga kwenye klabu hiyo ya RS Berkane akiwa kama mchezaji wa timu hiyo. Oussama Lamlioui yeye akiwa uwanjani anapiga miguu yote miwili, lakini pia anavaa jezi nambari 9 ambapo yeye anacheza central midfielder akiwa uwanjani. Huyo ndiyo Oussama na ndiye mchezaji aliyofunga goli la pekee kwenye mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Morocco. Hii ni Jikubali Updates na hii ni Jikubali TV. Till next time, bye bye.